Namwomba Mwenyezi Mungu aitolewe roho yangu na zenu na wale wanaonisikiliza kwa malaika wa rehma, ziwe ni zenye kutolewa kwa upole. Ya Rabb, jifundisheni ndimi zenu kusema mazuri mbele ya maiti, yale mabaya yapeni kisogo kabisa. Mnajuaje mabaya yake aliyoyatenda? Pengine ameshasuluhishana kati yake yeye na Allah. Sasa mkiyarudia tena yanamuumiza maiti. Alikuwa mlevi, naam, pengine ametubu. Alikuwa dajjali na sahara, alikuwa mushrik, pengine amerudi. Na kuna watu hurudi, kila mmoja hurudi kwa wakati wake. Nimekosa ya Rabbi, nisamehe. Hii ndio hulka ya binadamu, sio unaendeleza tu bila kufikiria na wewe vile vile ni kiumbe na unayo ya kwako nyuma, unayaangalia vipi na hayo? Basi Mtume anasema tabia ya kutaja maovu ya watu, hasa maiti wakati anatoka na roho yake, muache. Lakini inawezekana kabisa kwa baadhi ya watu miongoni mwetu ikawa mtu amekaa analifikiria zuri lake amtaje nalo halipati hata moja. Ya Rabbi la tajalna minhum.